Habari zenu bana, Tanzania stand up. Tunazikalisha hivi alafu tunazisukuma hivi. Eh bana, my name is Nyau Classic kutoka hizi ndo stories za Nyau Geto Getoni, ambapo unapata ma trending story. Tunapiga story moja mbili tatu ambazo zikiendelea kuwa the headline. Sawa? Eh bana, Harmonize bwana, nilipata kupiga naye story moja mbili tatu, akazungumzia kuhusu Zoom Production ambapo mpaka sasa hivi hatujaona complain yoyote ambayo ameishutumu WCB, ambapo ni lebo yake ya mwanzo ambapo alikuwa akifanya. Lakini nilipata kupiga na story akaniongelea ukweli zaidi ambao mimi nilikuwa siufahamu na wewe pia ulikuwa ufahamu. Lakini tunaizungumziaje Zoom Extra? Basi kama vipi tupitie hizi hizi stories zenyewe Instagram, Facebook, tunaweza ukaishi nazo hivyo. Nyau Classic imeisha hiyo. Hebu tuende tukamsikiliza alafu tumalizane naye.
Kwanza umenikumbusha hapo kwenye Zoom Production. Nachukia sana mtu kwa mfano hiyo nilivyofanya hiyo event ya Zanzibar, comment za kusema au Mwamba akafanya interview akasema mimi natafuta attention. Ningekuwa natafuta attention basi ningekuwa tushagombana muda mwingi sana, au attention ningepata vizuri, kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo ningeweza kuvifanya ili mradi kuonekana kuna tatizo, lakini mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kama unahisi ndio njia sahihi unanipitisha. Kwanza mimi sikupanga kutoka kwenye record label. Sikupanga, sikuwahi kusema kwamba mimi natoka sasa hivi naenda kuanzisha Konde Gang, ndio sikupanga. So kuna vitu vingi ambavyo kwanza sababu yenyewe ya mimi kutoka kwenye record label hamna mtu ambaye anajua na sijawahi kusema popote. Lakini after that I've been through
Mimi najua pia.
after that I've been through vitu vingi ambavyo sikuweza kuexplain popote, ambavyo kama ingekuwa ni mtu wa kutaka ugomvi au kutaka attention labda watu, ingeweza kusema kwamba unajua kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi. Of course Zoom Production was my own production. Yani mimi ndo nilienda South Africa nikanunua vifaa, and I have, ukitaka hata receipts za camera na nini, I can show you it was my own production, and sijawahi kusema popote hiyo. Hivi vitu vyote unasikia maneno, so nafanya interview, mimi sijawahi kusema popote kwa sababu I don't need to fight with somebody because of money. Mimi nachoamini kwenye kama riziki yako ipo ipo tu.
Sikiliza stori za Nyau.